Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Kuna kitu ambacho unapaswa kuweza kukijua. Wanasiasa wamekuwa wakitumia majukwaa ya kikanisa kueneza siasa zao, kujiuza kutoka kanisani, kwa sababu kanisani ndiko waumini husikiliza sana. Lakini endapo yale ambayo yaliweza kutajwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit mnamo siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwamba hakuna mwanasiasa yeyote atakuja kuruhusiwa kuzungumza kanisani, pamoja na hakuna pesa za mwanasiasa zitatangazwa katika kanisa la Kianglikana endapo yatafuatwa, bila shaka wanasiasa wengi watakuwa wanaumia. Jackson Ole Sapit aliweza kuyazungumza haya siku ya Jumapili kutoka kanisa upande wa Makadara constituency Nairobi, mahala ambapo Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Aladwa, Johnson Sakaja pamoja na wanasiasa wengine walikuwa wamefika kwenye ibada ya kumpandisha cheo askofu wa kanisa la Kianglikana. Anaitwa nani huyo? Askofu wa kanisa la Kianglikana mwenye anaitwa Bishop Jonathan Kabiru kama askofu wa kanisa la AIACK Anglican Church of Kenya jimbo la Nairobi. Lakini Ole Sapit kuna mambo mawili ambayo aliweza kuyazungumza, unapaswa kuweza kuyatilia maanani. Aliweza kumnyima Rigathi Gachagua na viongozi wengine ambao walikuwa wamefika kanisani mule nafasi ya kuhutubu. Alisema kwamba kuanzia sasa hivi kwenda mbele wanasiasa hawatapewa nafasi ya kuzungumza kanisani, na badala yake endapo watataka kuzungumza wataruhusiwa kuondoka nje ya kanisa, waandae jukwaa wazungumze. Namba 2, aliweza kusema kwamba mchango wowote ambao utatolewa, uwe wa rais, uwe wa kiongozi yeyote katika kanisa la Kianglikana, hautaweza kutajwa ni kiasi kipi, kwa sababu hiyo ni kumtolea Mwenyezi Mungu.
We have already declared, and we want to declare today, that giving in the Anglican Church will not be announced. Just give as God directs you to give. For what we give to God, we don't have to tell human beings what we have given him. We ask now the teams that have been given opportunity to come forward. The rest will be giving in the tents and in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
Kunyimwa kwa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na wengine nafasi ya kuhutubu kanisani kumeweza kuzua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanaulizana hivi, makanisa mengine ingekuwa ni vizuri yaweze kuiga huo mfano, kwa sababu wanasiasa wanatumia majukwaa ya kikanisa vibaya kueneza siasa zao za kulimana kanisani. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Na wengine wameweza kusema Jackson Ole Sapit aliweza kufanya vibaya kumnyima Rigathi Gachagua nafasi kuhutubu, haswa baada ya Wakenya kumsubiria Gachagua kuzungumza yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Nanielewa wapenzi watazamaji? So Kenyans are waiting from now henceforth kuweza kuona endapo makanisa mengine yataiga mfano wa kukataa kutangaza sadaka za wanasiasa kanisani. Namba 2, wa kukataa kuweza kuwapea serikali jukwaa, kwa sababu kusema ukweli viongozi wa serikali wamefurahi sana Gachagua kunyimwa nafasi. Lakini je, itakapofika zamu yao viongozi wa serikali kunyimwa nafasi, wasizungumze kanisani, wasieneze siasa kanisani, wao watapokelea hilo, watachukuliaje huo uamuzi? Lakini ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho unapaswa kuweza kukielewa. Number 1, imeweza kusemekana kwamba Rais William Ruto aliweza kumpigia Jackson Ole Sapit nafasi kumkataza asimpee ama asiwapee wanasiasa ambao walikuwa katika lile kanisa nafasi kuzungumza. Kwa nini? Ukiangalia wanasiasa ambao walikuwa wamefika pale ni kutoka mirengo yote. Rigathi Gachagua kutoka upande wa Wamunyoro, tuko na Johnson Sakaja kutoka kwa serikali, tuko na George Aladwa kutoka ODM. So wote wangelimana. Number 2, kitu ambacho unapaswa kuelewa, Rigathi Gachagua angepewa nafasi aweze kuzungumza, angemaliza miradi yote nguvu ambayo William Ruto aliweza kufungua Nairobi. Angemaliza ziara ya Rais William Ruto upande wa mlima, yani upande wa Nairobi nguvu. So yaweze ikawa kwamba ni serikali iliweza kupiga simu ikasema kwamba msimpee nafasi kwa sababu he will deplatform the government. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kuelewa, hii si mara ya kwanza ya Jackson Ole Sapit kusema kwamba wanasiasa hawataruhusiwa kuzungumza kanisani na wala sadaka yao haitaweza kutangazwa kanisani. Ameweza kusema almost 7 times. Mimi kitu ambacho kimeweza kunifanya nikaamini kwamba aidha kuna simu ambayo iliweza kupigwa Jackson, iliweza kupigwa Gachagua asipewe nafasi. This is almost the 7th time Jackson Ole Sapit anakataa kwamba wanasiasa wasiruhusiwe wazungumze kanisani. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So Wakenya na wao wamekuwa wakitaka makanisa yaweze kupewa heshima yao, kwa sababu makanisa sasa hivi wanasiasa wameweza kuchukulia kama mahala ambapo wanaenda kuweza kueneza siasa zao za kichuki. Na Wakenya wameweza kufurahia vile vile uamuzi wa Jackson Ole Sapit kusema kwamba sadaka ya wanasiasa isije katangazwa kanisani, kwa sababu wanasiasa wengine walikuwa wanatoa kitita kikubwa, wanaenda kanisani wanatangaza kwamba tumeweza kutoa 20 million, tumeweza kutoa 19 million, ili kuweza kuonekana kwamba wao ni watu ambao wanajali kanisa. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Jackson Ole Sapit kukataa kutangaza kiasi cha pesa ambazo wanasiasa wanatoa kanisani, mnakumbuka juzi hivi vijana wa Gen Z waliweza kuvamia kanisa la Jesus Winner Nairobi, wakitaka zile pesa ambazo rais aliweza kutoa zirejeshwe. So Ole Sapit Hataki a situation whereby mwanasiasa anakuja kanisani anatoa kitita cha pesa alafu Gen Z wanaenda kuandamana. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unapokelea hilo wazo ama unapingana nalo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.